Ni matumaini yangu ya kwamba ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani tumekuandalia faili kuhusu maisha ya kiongozi wa kundi la M23 Bwana Corneille Nangaa tangia alipozaliwa mpaka hapo alipo leo, njia alizopita akiwa nchini Kongo mpaka kuwa kiongozi wa M23. Yote haya na mengine mengi utapata kuyajua leo leo ndani ya faili hili la Bwana Corneille Nangaa, mtu mbabe kabisa nchini Kongo na anayevitikisa vichwa vya wababe duniani. Watu wengi wamekuwa wakisikia tu jina Corneille Nangaa, kiongozi wa M23, lakini hawajui huyu ni nani na yupoje na vipi kuhusu yeye kutajwa kuwa ana ushirikiano na rais wa Rwanda Paul Kagame. Kutoka kuwa msomi wa uchumi, mtumishi wa Umoja wa Mataifa yani UNDP, msimamizi wa uchaguzi mkuu nchini Kongo, hadi sasa kuwa mmoja wa watu wanaoitikisa nchi hiyo kwa kiwango kikubwa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, nikusihi sana hakikisha unatazama uhondo huu mpaka mwisho ili kusudi upate kumjua bwana huyu Corneille Nangaa kindakindaki. M23 wamekuwa wakinyoshewa vidole na kuitwa kundi la waasi, lakini mara kadhaa wamekuwa wakikanusha jina hilo kwa kusema kwamba wao ni wana mapinduzi na sio waasi nchini DRC. Katika siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, jina la Corneille Nangaa limepita katika nyanja tofauti, kutoka kuwa msomi wa uchumi, mtumishi wa Umoja wa Mataifa yani UNDP na msimamizi wa uchaguzi mkuu nchini Kongo hadi sasa kuwa mmoja wa watu wanaoitikisa nchi hiyo kwa kiwango kikubwa. Mwanaume huyu ambaye aliwahi kuwa miongoni mwa watendaji wakubwa wa serikali sasa anatajwa kuwa nyuma ya moja ya harakati hatari zaidi zinazoendelea katika ardhi ya Kongo. Akiwa na historia ndefu ya kushika nafasi za juu serikalini, alifikia hatua ya kuanzisha chama chake cha kisiasa yaani Action for Change AFC. Lakini hatua zake zilizoibua taharuki kubwa ni uhusiano wake wa karibu na kundi la waasi la M23 ambalo hivi sasa linatajwa kuwa jeshi lake binafsi. Lakini vipi msomi huyu wa uchumi alihamia kutoka kuongoza uchaguzi hadi kusimamia jeshi la waasi? Corneille Nangaa alianza kama msomi wa uchumi akipata elimu yake kutoka chuo kikuu cha Kinshasa. Akiwa na uelewa mkubwa wa masuala ya kifedha na uchumi wa dunia, alijiunga na Umoja wa Mataifa kupitia shirika la maendeleo yaani UNDP ambako alifanya kazi kwa miaka kadhaa. Kupitia UNDP alihusika katika miradi mbalimbali ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini Kongo, jambo lililompatia uzoefu mkubwa wa utawala. Ndiye aliyekuwa kiungo kati ya mashirika ya kimataifa na serikali ya Kongo, akisimamia miradi ya maendeleo katika nchi iliyojaa changamoto za kisiasa na kiusalama. Uwezo wake wa kusimamia taasisi na kuelewa siasa za ndani ulimfanya kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa serikalini, jambo lililomfungulia milango ya nafasi kubwa zaidi. Mwaka 2015 Corneille Nangaa aliteuliwa kuwa rais wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yaani CENI ya nchini Kongo, moja ya nafasi zenye ushawishi mkubwa nchini Kongo. Hili lilimpa mamlaka ya kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2018, uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa kati ya wapinzani wa Joseph Kabila na viongozi wa upinzani. Katika uchaguzi huo, Bwana Corneille Nangaa alisimamia na hatimaye kutangaza ushindi wa Felix Tshisekedi kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uamuzi huo ulizua sintofahamu kubwa, kwani upinzani ulidai kuwa matokeo hayo yalikuwa na mizengwe. Wapo waliodai kuwa Nangaa alihusika moja kwa moja kuhakikisha Tshisekedi anashinda ili kumaliza utawala wa muda mrefu wa Joseph Kabila. Lakini wakati watu walidhani kuwa jukumu lake katika siasa za Kongo limeishia hapo, mambo yalibadilika ghafla. Badala ya kustaafu kwenye siasa, Corneille Nangaa aliibuka na Action for Change, yani AFC, chama kipya cha kisiasa ambacho kilionekana kuja na ajenda tofauti. Alianza kujenga ushawishi mkubwa ndani na nje ya Kongo, huku akijitokeza kama mpinzani wa utawala wa Tshisekedi aliyechangia kumuweka madarakani. Lakini hatua iliyotikisa Kongo ni pale ilipogundulika kuwa Nangaa sasa alikuwa na uhusiano wa karibu na kundi la waasi la Machi 23 ambalo linajulikana kwa mapigano yake dhidi ya serikali ya Kongo. Kwa muda mrefu kundi la M23 limekuwa likipambana na serikali likidai haki kwa jamii ya Watusi wa Kongo. Lakini sasa kulikuwa na mabadiliko makubwa. M23 haikuwa tu kundi la waasi bali lilionekana kama jeshi binafsi la Bwana Corneille Nangaa. Ripoti mbalimbali zilionyesha kuwa Nangaa alikuwa akilitumia kundi hilo kama silaha yake ya kisiasa na kijeshi, huku akipewa misaada ya kifedha na baadhi ya mataifa ya nje yenye maslahi katika siasa za Kongo. Sasa Kongo iko njia panda. Corneille Nangaa ambaye miaka michache iliyopita alihusika katika kuleta utawala wa sasa, sasa anatajwa kama mmoja wa watu wanaotaka kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Wakati serikali ya Tshisekedi ikifanya kila juhudi kuhakikisha Nangaa na jeshi lake wanadhibitiwa, ukweli unabaki kuwa Kongo imeingia katika mgogoro mpya, jeshi la M23 likiwa linazidi kuimarika na Nangaa akiwa nyuma ya harakati hizo. Taifa linakabiliwa na changamoto kubwa ya usalama na utulivu wa kisiasa. Ikiwa hatua hazitachukuliwa haraka, huenda Kongo itajikuta kwenye mgogoro mkubwa zaidi wa kisiasa na kijeshi, na jina la Corneille Nangaa litakuwa miongoni mwa majina yatakayotajwa kwa historia ndefu katika taifa hilo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hilo ndilo faili la bwana huyo Corneille Nangaa, kama jinsi ambavyo tumekusogezea na kama jinsi ambavyo umepata nafasi na wasaa wa kusikiliza kwa umakini doti kwa doti mpaka mwisho wa video hii. Kuhusiana na faili hili la Corneille Nangaa, kiongozi wa kundi la M23 linaloungwa mkono na nchi ya Rwanda, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.